Patricia ambaye yeye pia bwana anaimba, ana kipaji cha kuimba, lakini pia ni mtoto darasa la 7 na miaka 11.
Mm. Mm. Sana sana. Mm.
Patricia bwana, sisi tuna kampeni yetu hapa ya Nipendezeshe Nisome. Kabla tujaenda kusikia kazi yako, Nipendezeshe Nisome ni kampeni maalum kwa ajili ya kuwapendezesha watoto wa shule ya msingi. Wale ambao shule ya msingi, kuna watoto wengine sasa hivi hawana uniform. Najua hili unalijua ukiwa kama mtoto ulishasoma na wenzako wengine kidogo, wao unaenda na uniform mpya, wengine bado, si ndivyo
Ndiyo,
Sasa wewe pia ukasema hapana. Mama akaniambia hapana bwana Patricia, hili pia limemgusa, lazima naye aje achangie watoto wenzake kadhaa hapo ili na wenyewe waweze kuvaa na kwenda kupendeza shuleni.
Mm.
Patricia, mwanafamilia saizi anakusikiliza. Kwanza wewe ukiwa kama mtoto unajisikiaje unapoenda shuleni umependeza?
najisikia vizuri.
Na wewe leo utaenda kupendezesha watoto wangapi Patricia?
Kwa leo nitaenda kuwapendezesha watoto wawili.
Wow.
Safi sana.
Asante sana bwana. Patricia ni mtoto wa miaka 11. Jamani, mtoto wa miaka 11 anaenda kujichotea baraka.
Mm. Anajipendezesha watoto wawili. Hapo kuna limtu limekaa huko, mwili umenanilia.
Kuna mtu tafadhali, kuna mtu hapana.
Kuna limtu, yani unajua mimi kwa nilichokifanya Patricia lazima na haki ya kusema basi okay sawa.
Kuna mtu.
Anataka nilembeshe huu ujumbe.
Hapana, kuna mtu ana miaka 70, nachukua ile nani yako ya miaka 70.
Kuna mtu amekaa nyumbani alikuwa miaka wakati subiri, sio miaka 70. Wakati anamaliza darasa la 7 kwa miaka 15. Mpaka sasa hataki kupendezesha mtoto, hataki kujichochea baraka za mwanzo wa mwaka. Zuu, hebu tazama hili.
Lakini mtoto wa miaka 11 huyu hapa.
11 yuko darasa la 7, huyu anafika form 4, mara akachukuliwa yuko kwenye lebo kubwa ya muziki duniani. Oh, kaoga. Kumbe mwenzako aliyetengeneza maisha mazuri tangu zamani.
Of course. Ameanza kujitengenezea misingi.
Misingi ya kubarikiwa. Jamani tujitoe.
Kiukweli. Bwana Patricia hajaja hivi hivi.
Mm.
Sawa, tayari ameshatupendezeshia watoto wawili kama ambavyo amesema yeye leo anaenda kupendezesha watoto wawili katika kampeni yetu ya Nipendezeshe Nisome, lakini bwana ana kazi yake.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Yeye ni mtoto lakini pia ni mwimbaji, mwanafunzi na anaimba.
Mm. Mm. Anaimba.
Patricia, hivi kwa nini uliamua kutunga wimbo ambao unaitwa Ada? Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwa sasa hivi wazazi ada Januari hii.
Mm.
Ndio maana nikaamua kuimba wimbo wa Singeli uitwao Ada.
Mm.
Tayari umeshalipiwa ada wewe?
Ndiyo.
Yote imeisha kabisa, uko vizuri kabisa, si ndio?
Ndiyo.
Ndio kaamua na wewe utunge sasa ada, si ndio manake?
Ndiyo.
Mimi na maswali lakini nahisi atakuwa mazito sana kwake. Maswali ya kisanii, ya kisanii.
Muulize maswali ambayo ya kumpata yeye mwenyewe.
Labda wimbo umeandikiwa?
Usimnani.
Hapana.
Umeandika mwenyewe?
Ndiyo.
Aha, production imefanyikia wapi? Nani?
Ilifanyikia studio.
Mm. Basi kwa kuwa umekuja na nili anaweza kumjibia.
Na anko.
Mengine huenda asiwe anaelewa sana.
Of course. Anko pia naye ataweza kusaidia, lakini kwanza tusikilize afu tutarudi na anko.
Mm.
Hii hapa kazi ya Patricia bwana. Wewe ulikuwa unakataa.